Akikabidhi mipira hiyo kwa walimu wa skuli hizo za msingi, mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Morogoro MRFA Pasco Kihanga amesema lengo la TFF na serikali ni kuhakikisha wanatengeneza vipaji vya mpira kuanzia watoto wadogo.
Masharti ya mipira hii ipelekwe kwenye shule za msingi kwa maana ya kwamba sasa mpira tunataka uanze chini, na mtakuta mipira iliyoletwa ni namba 4, sio namba 5. Namba 4 kwa maana watacheza watoto wadogo. Lengo la serikali, lengo la TFF, ili kuhakikisha badala ya kuanza kuwafundisha vijana ambao wameshakomaa, wanapokuja kujua kucheza mpira na umri wao wa kucheza mpira unakuwa umeshaisha. Na ndiyo maana tumesema twende tukaanze na watoto wadogo.
Katibu tawala wilaya Kilosa Salome Mkinga amewataka walimu wa michezo kwenye skuli za msingi wasimamie michezo ipasavyo ili lengo lilokusudiwa lifanikiwe.
Naomba sana walimu tusimamie hilo jukumu, na mmeona kwamba kinagaiwa, tunaenda kugawa kwa wanafunzi, kwa walimu na kwenye hizo shule sita ambazo zimeshaorodheshwa. Lakini baada ya muda kuna mtu atapita kuja kuangalia maendeleo ya kile ambacho tumekitoa, kimefikia wapi, kina mwendelezo gani?
Afisa michezo wilaya Kilosa Paula Katololo ameelekeza kuwepo kwa usawa wa utumiaji wa mipira hiyo baina ya watoto wa kiume na wa kike ili kukuza vipaji vya michezo.
Mipira hii imegawiwa katika shule hizo sita, kila shule imepata mipira 40. Mipira hii 40 tunategemea kwamba isitumike kwa jinsia moja tu. Tunataka ikatumike katika jinsia zote mbili, yaani watoto 20 wa kike na watoto 20 wa kiume, ili kuleta usawa katika hilo.
Ni bajeti kubwa mno ambayo serikali imeitumia kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo niahidi tu kwa niaba ya wenzangu, tunajua kwamba tunaenda kufanya na tutazidi kupambana. Kikubwa ni kupambana, kwa sababu watoto wanahitaji usimamizi, watoto wanahitaji mwongozo, na tunao wengi wanajua kucheza.
Cleophas Flavian, ZBC, Kilosa, Morogoro.